Kama zimerudi zote. Rudi nyuma. Haya, turudi nyuma.
Kisa cha mimi kufika hapa kiufupi ni mazingira ambayo yaliweza kunifanya kufika hapa na kuweza kupata elimu na baadhi ya misaada fulani fulani ili niweze kuendelea na elimu yangu.
Nawashukuru sana kwa zawadi zenu zote mlizotuletea. Mungu awabariki sana mnapotoa na awaongezee sana mtakapotoa. Tunaomba Mungu awasimamie katika kazi yenu mnayoifanya.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Hapa ni katika makao ya Al Jazeera Orphan Center, makao ya kuhudumia watoto yatima. Kituo hiki kinamilikiwa na taasisi ya Al Jazeera Islamic Center makao makuu Mwanza Ukerewe. Tunashukuru hapa tunalea watoto na wanasoma pia elimu ya sekula, lakini pia wanapata na maadili ya kiroho ili watoto waweze kutoka na maadili yaliyokuwa mema. Tunachukua watoto kwa kupitia maafisa ustawi wa wilaya ndani ya nchi nzima ya Tanzania. Leo tuna furaha kubwa sana kwa kutembelewa na taasisi ya Nyansaho Foundation. Kwa kweli wamekuja kutufariji na kuwashika mkono watoto. Tunashukuru sana.
Lengo la kituo ni kuokoa maisha ya mtoto. Aidha, watoto wachanga wanaozaliwa wanatupwa, mtoto aliyepoteza maisha, mama yake amepoteza maisha wakati wa kujifungua, na watoto waliotelekezwa. Tunalea watoto hawa kuanzia siku 1 hadi miaka 3. Kwa sasa kituo chetu kina watoto 17. Na watoto hawa tukiletewa watoto wa kuanzia siku 1 mpaka miezi 6 tunatumia maziwa ya Lactogen namba 1. Wakianzia miezi 6 mpaka mwaka tunatumia maziwa ya Lactogen namba 2. Uji tunatumia uji wa lishe, maziwa ya ng'ombe. Tunao ng'ombe wa kisasa. Kwa hiyo maziwa hatununui wakiwa na umri wa kunywa uji.
Hapa ni kituo cha watoto yatima na waalbino pia, Mtakatifu Francis wa Asisi. Kituo imeanzishwa 2019. Tunamfadhili Franco Testa, ni Muitaliano, ndo anatusaidia hapa kwa kila kitu. Pia ni shule ya awali na msingi kwa hawa watoto, ili waweze kupata hata elimu, sio huduma tu ya maisha hivi, lakini hata elimu. Ndo tumefika sasa mpaka darasa la 6, tunaanza mwakani sasa darasa la 7. Hawa watoto wetu kuna baadhi wako kule ndani ni wachanga. Kwa sasa tuko kama 70 hivi ambayo wanaishi hapa muda wote, kila mmoja anakuja na historia yake na mazingira yake.
Wanatamani sana kurudi makwao kuishi na familia zao, lakini kutokana na changamoto za makwao inakuwa ni ngumu. Tunapowaona wageni kama hivi, watoto wanafurahi na kufarijika, wanajua kwamba hata familia wakinikataa, lakini kuna watu wengine nje kama jamii ambao wanatutambua sisi kama familia. Kwa sababu tuna watoto wa namna tofauti, kuna wa primary, wa sekondari, wa advance mpaka chuo. Kwa hiyo watoto wao wanapokuwa wakati wa likizo au wakati wa weekend nje na kwenda shuleni, huwa wanapata nafasi ya kujifunza cherehani kwa ajili ya kuwasaidia wenyewe kwa maisha ya baadaye.
Lakini kuna kesi za ukeketaji, kuna kesi za ndoa za utotoni, kesi za matendo mengine ya ubakaji na mengine. Naweza kusema kupitia nyumba salama yetu, mwaka huu tuna binti wa kwanza ambaye amehitimu chuo kikuu na amesoma sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Asanteni kwa kuja kwa kuwajali hawa watoto. Mahitaji kweli ni mengi kwa sababu Ni familia kubwa. Kama kwenye familia ya kawaida kuna mahitaji mengi, sasa kwenye familia kubwa hivi mahitaji yanakuwa zaidi na zaidi. Lakini asanteni.
Mmekuja kutuona na kujumuika nasi katika zawadi hizi za sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mungu azidi kuwabariki pale mlipotoa, na zaidi ya yote mkumbuke siku zote kumtegemea Mungu. Watoto wetu katika kituo cha Rich Village of Hope ni watoto wa mazingira magumu na watoto yatima ambao hawajiwezi, yamkini wana wazazi wote wawili, lakini hawana uwezo wa kuwapatia mahitaji yao kikamilifu.
Kutokana na kuwahifadhi watoto hawa, baadhi yao wanakuwa wametoroka nyumbani, mfano hao wanaotoroka kwa ajili ya FGM. Unakuta wakati wa kuwarudisha nyumbani kwao wazazi wao wanawakataa, wengine wanakataa kuwapa haki zao za msingi kama elimu, kiafya, mavazi, wanawaambia warudi kule walikokimbilia. Pia kwa changamoto za kiafya unakuta wengine wanahitaji msaada mkubwa zaidi wa kiafya.
Wazazi ambao wanatelekeza watoto, lakini pia wale ambao wanafanyia watoto ukatili hadi watoto wanashindwa kuishi majumbani. Wito wetu sisi kama serikali ni kila mzazi aweze kutimiza wajibu wake katika swala zima la malezi na makuzi ya mtoto. Lakini pia jamii waweze kupendana, kwa sababu unakuta mtoto sawa, mzazi hayupo, yani baba mama hawapo, lakini hakuna mtu ambaye hana ndugu wengine. Kwa hiyo mtoto unakuta ana ndugu wengine, mjomba, shangazi, lakini hawako tayari kusaidia watoto wa ndugu zao, ili hali sasa watoto hawa hawana wazazi tena.
Tulipanga sisi mahususi kabisa kutembelea vituo mbalimbali ndani ya wilaya ya Serengeti pamoja na mkoa wa Mara kwa ujumla, lakini kwa tarehe ya leo na muda huu tuwafikieni nyinyi, kuwaoneni, kuwasalimia, kuwatia moyo, lakini kuwapeni zawadi kwa ajili ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tunaomba kuwakabidhi zawadi ambayo ni mchele kilo 60. Lakini mafuta ya kupika huo mchele kilo 10, kwa maana lita 10, lakini kuna katoni 10 za juisi, lakini kuna sukari kwa maana ya kupikia chai ama uji kilo 25, lakini sambamba na hilo kuna chumvi kilo 4 kwa maana ya kuwasaidia kwa ajili ya mapishi. Lakini sio hiyo tu peke yake, tunajua chakula kiwezi kaliwa bila kitoweo. Pia tutawakabidhi shilingi 200,000 kwa ajili ya kununua kitoweo. Sijajua mnapenda nini, samaki, nyama? Nyama.
Mungu bariki mabinti wa FGM. Mungu bariki viongozi wa FGM. Tukiungana tutashinda FGM. Kwa pamoja tunaweza. Sisi ni shujaa, shujaa, nguvu moja moja. Tukiungana tutashinda FGM. Wazo moja moja, hoja moja moja. Tukiungana tutashinda FGM.
Yaani kiukweli kabisa tumeguswa sana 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 na kituo hiki kulingana na watoto walioko hapa. Yaani kuanzia watoto wachanga, wakati na wengine ni wakubwa kidogo, wote mnaendelea kuwahudumia. Mungu awabariki sana. Yaani kiukweli tumeguswa sana na moyo wenu wa upendo wa kujitolea kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa. Watoto ni taifa la kesho na tunawategemea sana. Kulingana na hali walizonazo, tutazidi kuwaombea, Mungu awafungulie baraka ili waweze kutimiza ndoto zao. Kikubwa ni kwamba na wao waje kuwa viongozi, waje kuwa wafanyabiashara wakubwa, Waje kuwa viongozi wa kisiasa, wa kidini kulingana na umri wao. Mungu awapiganie sana. Sasa sisi kama Nyansaho Foundation tunajihusisha na mambo ya elimu, afya pamoja na mahitaji maalum. Tunafanya hivyo kule Serengeti, lakini sio mbaya tukaona tuvuke mipaka ile tuje mpaka huku, kwa sababu shirika litahudumia au linaendelea kuhudumia Watanzania wote nchi nzima. Kwa hiyo na sisi tunatoa huduma kwa watu wenye hali za chini kidogo kimaisha kwa kuwasaidia na kuwafikia kulingana na mahitaji walio nayo. Tumeguswa sana, Mungu aendelee kuwapigania, awatunze vyema, tutawaombea na ninyi pia mtuombee ili tuendelee kukutana zaidi kwa ajili ya kutiana moyo katika safari hii ya maisha hapa duniani.